Ya kusema kuwa wao ndio Wakristo.
Naam. Nakuelewa Sheikh. So kwa hiyo hii jina ya Ukristo ikawezekana ina maana fulani katika lugha nyingine, sababu Yesu yeye alikatala kuitiwa Kristo ili watu nyuma yake wasikuje kujiita ya kwamba wao ni wanani, ni watu wake.
Naam.
Sasa Sheikh, tuendelee pale vizuri.
Sikia, kwa nini Yesu amekataa jina hilo?
Naam.
Tunajua Yesu amekataa jina hilo. Yesu anasema kuna watu watakuja nyuma yake watasema wao ni Wakristo, nao watafanyeje? Andiko inaendelea inasema nao watawadanganya watu wengi. Unasikia? Maanake malengo yao itakuwa ni kuwadanganya watu wengi, watawatosha katika hiyo mfumo ya dini aliyokuwa nayo Yesu, kisha wanawadanganya.
Okay.
Naam.
Naam.
Sasa tuangalie mtu wa kwanza kudanganya, yani aliyekuja na propaganda ya Kikristo.
Naam.
Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa 5.
Naam. Ngoma ya Kwetu TV, watazamaji wapendwa, leo tumeweza kumkaribisha ustazi. Tunaleta shehe kwa mitandao yenu ya Ngoma ya Kwetu TV ili atufunze mambo mbalimbali. Na katika mambo tutazungumzia leo, tunaenda kuzungumza kuhusu je, kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya ukweli? Kati ya Uislamu na Ukristo ipi njia ambayo inapaswa kufikisha kwa Mungu? Ndio dini. So kwa hiyo usiondoke kwenye TV yako, acha ustazi ajikaribishe. Ustazi, unaweza kujitambulisha mbele ya watu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu ambao bado hawajatufuatilia, mimi kwa majina naitwa Hijazi Abu Muwahid Ibni Sheikh Taimur hafidhahullahu taala, na leo tuko hapa ajili ya kuongelea mada isemayo kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya kweli au ni ipi dini ya haki.
Naam.
Waislamu na wasiokuwa Waislamu huwa wanakuwa wanajadiliana hizi mada mbili tofauti. Waislamu watasema wao ndio dini ya kweli na Wakristo watasema dini yao ndio dini ya kweli. Sasa leo nafikiri Qur'ani na Biblia ndio vitakavyotuamua kesi hii.
Naam. Safi. Watazamaji wapendwa, nimezunguruka chaka nzima, nimekosa pasta ambaye atajadiliana na nani? Na Hijazi. Inakuwa miaka 2 nilikuwa namtafuta pasta ambaye atakaa na Sheikh, sababu mashehe wengi wamesoma Biblia na Qur'ani. Acha sasa hapa leo ambaye atajisikia ya kwamba maneno Hijazi atazungumza hapa ni ya uongo, akuje waweze kujadiliana mimi katikati, kila mtu sekunde yake, watuambie kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli. Ngoma ya Kwetu TV. Sheikh, sasa
Naam.
Tufasirie basi kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli ambayo inaweza kumfikisha mtu mbele zake Mwenyezi Mungu kutokana na kitabu chenu Qur'ani na Biblia yao, yapi inaonyesha kama hii ndio dini ya ukweli?
Naam. Naam, kwanza tena naendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetujalia dini hii ya Uislamu, dini ambayo haitaki utetezi wa midomo, bali ni dini ambayo inayojitosheleza kwa ushahidi wa maandiko.
Naam.
Kabla mimi sijataja hii dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa hakika leo mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimewakamilishieni dini yenu.
Naam.
Wa atmamtu alaykum ni'mati, alafu na nikawakamilishia neema yangu juu yenu.
Naam.
Wa raditu lakumul islama dina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhia akatupendelea Uislamu kuwa dini yetu.
Naam.
Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kuwa yeye ametupendelea Uislamu iwe dini yetu.
Naam.
Ukristo nani kawapendelea wao wa Kristo?
Naam.
Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na maneno ya Mwenyezi Mungu si uongo.
Naam.
Maneno ya Mwenyezi Mungu ni nini? Tunaomba Biblia ituamue.
Naam.
17:17 Yohana.
17:17 Yohana inasema nini?
Inasema hivi, watakase kwa ile kweli, neno lako Mungu ndiye kweli. Biblia inasema hivi, Mungu awatakase kwa ile kweli, sababu neno la Mungu ni kweli. Na maneno ya Mungu ambayo ni kweli, ametuambia kuwa yeye ametupendelea Uislamu kuwa dini yetu.
Niko nakufuata Sheikh, na watazamaji wako wanakuelewa.
Naam. Kisha haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaposoma katika Qur'ani 30:30 inasema hivi, asilia ya kila mtu alizaliwa kuwa ni Muislamu.
Naam.
Asilia ya kila mtu alizaliwa ni Muislamu. Ndio maana leo utawakuta mtu akizaliwa akifika umri wa miaka 12 Anakuwa anafanya nini? Anaenda akabatizwa, kumtosha katika mfumo wa nini? Wa Kiislamu. Sasa unaweza ukawasikia mapasta wakisema hisi ya kwamba Ukristo ndio dini ya kweli.
Sheikh, mpaka pale hujatuelewesha vizuri kama Uislamu ndio dini ya ukweli.
Ndio.
Sababu Wakristo katika Biblia hatujaona kwenye Wakristo nao yao na defend ke Ukristo ndio dini ya kweli.
Ndio.
Naam, tuendelee polepole.
Naam. Unaposoma katika Qur'ani 30:30 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema asilia ya kila mtu alizaliwa ni katika dini ya Kiislamu. Ndio maana ndugu zetu huko katika Adam, yani Wakristo, wanapozaa mtoto akifika miaka 12 anamtosha katika mfumo wake ya dini aliyozaliwa, ndio anambatiza.
Yaani kubatiziwa ni kutosha kwa ile madini walikuwa wamo wanakuleta mdini yao,
kuingia katika dini yao. Kwa hiyo sasa bila kupoteza muda, hiyo nimekuwa tu naigusia. Sasa tunataka ku summarize, yani tujue dini ya kweli ni nini. Unaposoma katika 3:19 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi Islam, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Yesu alikuwa Muislamu na wala Yesu hajafundisha nini Ukristo.
Kweli So kwa hiyo Ukristo kama Yesu hakuwafundisha Ukristo, na mimi kwa imani yangu mimi najua Ukristo kwa elimu yangu Ukristo ulianza wakati Yesu alikuwa duniani.
Yesu hajafundisha Ukristo.
Sasa itakuwaje tena Yesu hapa ambaye aliyekuwa duniani hayakuwa alifundisha tena mitume wake Ukristo? Ukristo ulitoka wapi katika historia kama unafahamu?
Naam, Yesu kwanza, jambo la kwanza, mtangazaji wa habari.
Naam.
Yesu hajafundisha Ukristo. Ukristo ulifika wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni. Ulikuja baada ya Yesu. Sasa Wakristo yani wanatumia maneno inakuwa kama ya wamekanisie. Mekanisie anatumia chuma kwa chuma ili atafute mradi. Unaweza ukasikia kwa nini Mkristo, unaweza ukauliza Mkristo kwa nini unaitwa Mkristo, atasema sababu Yesu ni Kristo. Hivi ukivaa kanzu utaitwa mkanzu?
Hapana.
Ukivaa koti utaitwa mkoti?
Hapana.
Sasa kwa nini Yesu hakufundisha Ukristo? Ndo swali la msingi.
Naam.
Unaposoma katika
dini ya Ukristo sasa ilitokea wapi?
Unaposoma katika 16:20 Mathayo inasema hivi. Subiri nifungue Biblia.
Naam. Watazamaji wapendwa, mambo yako kemkem. Kama unapinga maneno ambayo anayoongea hapa na unamjua shekhe wako hapa Chaka kokote alipo, anipigie inbox alafu niwatie hii mada waweze kuyajadiliana kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli? Acha shehe iko anatufasiria hapa Ukristo ulitoka wapi na je na Uislamu ilikuwa vipi. Tafika kule kote kwa dakika 3 mtakuwa mmeelewa kila kitu. Sheikh, twende basi.
Unaposoma katika 16:20 Mathayo, Yesu anasema hivi: ndipo aliwakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni Kristo, yeye ndiye Kristo. Yesu amewakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ni Kristo. Kwa nini Yesu amekatazwa wasimuite jina hilo? Unaposoma katika 24:1 Mathayo inasema hivi. 24:1 Mathayo
Yesu anakataza wa mitume wake wasimuite Kristo.
Kwa nini amekataza jina hilo?
Twende Uislamu. Watazamaji wapendwa wa Kristo wote mbele ya matv na Uislamu, takbir.
Naam.
Shalom.
Aya yake ya kwanza inasema hivi. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Tunaenda katika aya yake ya 4, sababu ndo mahali pa ushahidi.
Naam.
Sababu ya kukomboa muda.
Naam.
Inafika anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Naam.
Yesu akaambia wanafunzi wake, angalieni mtu asiwadanganye.
Naam.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Unasikia? Watu wengi watakuja kwa jina la Yesu wanasema wao ndio wa Kristo. Kisha Yesu akafika kaendelea, nao watawadanganya wengi.
Naam.
Unasikia?
Niko nakusikia shehe.
Yesu anakataza watu wasimfanye nini? Wasimuite jina ya Kristo, sababu kuna watu watakuja kwa propaganda ya kusema kuwa wao ndio wa Kristo.
Naam. Nakuelewa Sheikh. So kwa hiyo hii jina ya Ukristo ikawezekana ina maana fulani katika lugha nyingine, sababu Yesu yeye alikatala kuitiwa Kristo ili watu nyuma yake wasikuje kujiita ya kwamba wao ni wanani, ni watu wake.
Naam,
Sasa Sheikh, tuendelee pale vizuri.
Sikia, kwa nini Yesu amekataa jina hilo?
Naam.
Tunajua Yesu amekataa jina hilo.
Yesu anasema kuna watu watakuja nyuma yake watasema wao ni Wakristo, nao watafanyeje? Andiko inaendelea inasema nao watawadanganya watu wengi. Unasikia? Maana malengo yao itakuwa ni kuwadanganya watu wengi, watawatosha katika hiyo mfumo ya dini aliyokuwa nayo Yesu, kisha wanawadanganya.
Okay.
Naam.
Naam.
Sasa tuangalie mtu wa kwanza kudanganya, yani aliyekuja na propaganda ya Kikristo.
Naam.
Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa 5.
Naam. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 5. Kwa mtu ambaye kwamba alikuwa kuyadanganya watu ni nani? Akawaacha wakapotea. Kulingana na swali moja tu, acha shamalizie.
Anafika inasema hivi, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Paulo.
Yesu anakataza kule wasimuite Kristo.
Huku tunakuta
Paulo yeye akasongwa sana, maanake ile neno likamwasha sana moyoni mwake.
Naam.
Akafika akasema ya kwamba Yesu ni Kristo.
Naam.
Ushasikia?
Naam.
Kwa hiyo Paulo alipofanya haya maneno ilikuwa ni kumwaminisha Yesu au ilikuwa ni kumpinga Yesu?
Naam, twende basi.
Unaposoma katika 26 27 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 26 27 26.
26 27 Matendo ya Mitume. Inasema hivi.
Twende Waislamu.
Anafika anasema hivi Paulo, Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Nasikia.
Naam.
Nakuelewa Paulo propaganda, elewa hivi hii propaganda ya Paulo vizuri. Unasikia?
Niko nakuelewa.
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa maneno machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo lengo la Paulo ilikuwa ni kuwafanya watu wawe Wakristo. Hayo ndo analeta propaganda ya watu kuitwa Wakristo.
Naam.
Pale Yesu alishakwenda wapi? Mbinguni.
Amerudi kwa babake.
Amerudi kwa baba yake.
Naam.
Unasikia?
Ndiyo.
Paulo akamjibu, namuomba Mungu ikiwa kwa maneno machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi.
Naam.
Unasikia? Hiyo ndio ilikuwa maneno ya nini? Ilikuwa malengo ya Paulo.
Ndiyo.
Na hiyo malengo yake, je, yanakubaliana na maneno ya Yesu?
Yesu
26 26 9 Matendo ya Mitume.
Naam.
Na hii Matendo ya Mitume, mwandishi wa kitabu hicho ni Paulo mwenyewe.
Paulo mwenyewe.
Yeye pekee anajimwanga. 26. Nafika nasema hivi, Matendo ya Mitume 26 aya yake ya 9 inasema hivi. Anasema hivi, kweli mimi mwenyewe, yani kweli mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Mnamuelewa? Rudilia tena pale, anasema
malengo ya Paulo kuwafanya watu wa Kristo, je, yalikuwa yanakubaliana na propaganda ya Yesu au ilikuwa kinyume na maneno ya Yesu?
Naam.
Au na malengo ya Yesu? 26 9 Matendo ya Mitume nasema hivi, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba, Paulo ndo anasema, yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Paulo,
Kwa hiyo Paulo anampinga Yesu Kristo. Na ndiyo mtu ambaye aliwaletea watu malengo ya kukua wa Kristo. Unasikia? Kwa hiyo ukakuwa Mkristo unakuwa unampinga nani?
Yesu. Paulo.
Utakuwa unampinga Yesu.
Unampiga Yesu, Unamfuata ndio Paulo.
unamfuata nani? Paulo mpinga nani?
Pinga Yesu.
Sasa Wakristo waseme ya kwamba mimi ndio, sio mimi nimesema.
Maneno yao ndio nasema kitabu kia Wakristo.
Hao waondoe hii pepa katika Biblia.
Naam.
Ikiwa hawatakubaliana na haya maneno.
Naam. Sasa je, hapa tumeelewa vizuri kati ya nani Muhammad na Yesu ni nani ambaye kwamba aliyekuja mbele ya mwingine? Sababu hawa yani ikawezekana kuna utabiri fulani ambao ulikuwaga hapo, ama ikawezekana kuna kitu ambacho kilikuwa hapo juu, Bakristu bakuye baanze fanya nini, baanze kujiita kama hapo ni wanani, au ndio dini ya ukweli. Japokuwa katika maandiko tunakuta ya kwamba ni Paulo ndio mwenye alifanya nini, Aliweza kuwabeba katika njia yenye Yesu yeye hakupenda waende ndani.
Naam.
Na tuko naangalia kamera. Naam.
Naam. Kwanza kabla ya hayo, kwa kujibu swali lako, nataka nimalizie na andiko hili la Matendo ya Mitume 11:25-26.
Naam. Naam. Naam.
Ujue wapi Ukristo ulianzia.
Naam.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Mwanzo wa Ukristo ni Antiokia.
Ni Antiokia. Yaani Ukristo wa kuanzia kwa Yesu.
Haukuanzia kwa Yesu.
Yesu ni wa Yerusalemu, Bethlehemu kule.
Kisha Antiokia ndio Ukristo unaanziwa.
Subhanallah.
Nasikia.
Naam.
Kwa hiyo sasa Ukristo una haki mbele ya nani? Ukristo hauna haki mbele ya Mungu.
Mungu hayo Ukristo.
Nasikia.
Sababu na Yesu naye alikataa Ukristo.
Tunaposema njia, tunaposema dini, dini yani inakuwa ni njia ya kumfikisha mtu kwa Mungu.
Okay.
Ukafuata hiyo njia ya Ukristo haiwezi ikakufikisha kwa Mungu. Inaomba ufate njia aliyokuwa nayo Bwana Yesu.
Na
Yasikia. Sababu sisi tunajua Uislamu maana yake ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yasikia.
Ndio Sheikh.
Unaposoma katika 16, unaposoma katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafika anasema hivi, amekupeni sheria ile ile aliyompatia Nuhu, aliyompatia Ibrahim, akampatia na Isa, ya kwamba shikamaneni na dini wala msifarikiane.
Naam. Naam. Naam.
Nasikia. Kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini waliokuwa nayo manabii.
Naam.
Ibrahim, Nuhu, wote walikuwa na dini ya Uislamu.
Naam.
Na hata Bwana Yesu pia naye alikuwa ni Muislamu. Unaposoma katika Mathayo 11:29, Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yasikia. Yesu anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Naam.
Na maana ya Uislamu ni kunyenyekea.
Naam.
Manake katika lugha nyingine tunaweza kusema Yesu ni mpole na Muislamu.
Manake wewe tunaweza bala kuita Muislamu nasema mnyenyekevu. Vipi?
Unanyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu.
Ah, mnyenyekevu kwa sheria za Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Yesu naye alikuwa mnyenyekevu kwa sheria za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Lakini Wakristo ni wanyenyekevu kwa sheria za nani? Za
Paulo. Na Paulo ni mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Kama tulivyosoma katika hizo maandiko.
Watazamaji wapendwa, hata tukufikia hapa tukashuka chini, tutakosa mapasta watakia defendre Ukristo wao. Sheikh amedefendre Uislamu. Lakini kwa mara nyingine tutakuja tena kupiga na topic nyingine ya pili. Tumekuta ya kwamba Ukristo kumbe kutokana na maandiko na ushahidi yenye Sheikh ametuletea hapa, Sheikh nani tena? Ijaz. Katika sheria ambayo anatuletea hapa katika mareferensi tumekuta kiukweli Ukristo sio dini itamfikisha mtu kwa Mungu, lakini Uislamu ndio njia, sababu Yesu yeye peke mwenye mnaomba kanisani usiku na mchana, naye alikuwa nani? Alikuwa ni Muislamu. So Sheikh, message kuna neno?
Na Wakristo kabla ya kumalizia, Wakristo wanasema kwamba Yesu ndiyo njia.
Naam.
Wana hiyo andiko. Sasa hiyo andiko leo hatutaizungumzia.
Naam.
Kabla ya kuizungumzia naacha kiporo.
Naam.
Wakristo wanasema Yesu ni nani?
Ni njia.
Ni njia. Unaposoma katika 36 aya yake ya 4, ukaanzia hapo mbili aya yake ya 4 hadi aya yake ya 4, nasema hakika ewe Muhammad uko juu ya njia.
Naam. Naam.
Wakristo wanasema Yesu ni nani?
Yesu ni njia.
Na Muhammad tunapata katika Qur'ani iko juu ya nini?
Juu ya njia.
Kumbe Yesu na Muhammad ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Uislamu kama kutakuwa message ya mwisho wapatie.
Naam.
Yesu ni njia na Muhammad iko yule wa njia. Kama unapinga njoo tufanye nini? Mjadala kwa pamoja, sababu Uganda hawaruhusu mihadhara na gisa waruhusu mihadhara, acha tufanyie mihadhara kwenye nini? Kwenye simu. Badive wanashitapa wanasoma Biblia, lakini chaka mzima ni ukosa mudive ambaye atafanya nini? Ataweza kumpingamana na mashehe. Na vile vile tunasikia Wakatoliki, Sebze, Pastor Alex na wengine wote wanajipiga vita. Sheikh, kama unakuwa na message utaambia Wakristo na Waislamu kwenye TV yenu ya Ngoma ya Kwetu, utafikisha message itafika.
Naam, natoa tena pongezi na shukrani za dhati kwa wale ambao tumeanza nao mwanzo hadi mwisho wa kipindi, na nitaomba msikose kutufuatilia.
Naam.
Na nitaomba pia tuache fanatisme katika mambo ya dini.
Naam.
Sababu ni mambo ambayo siku ya kiyama, yani siku ya mwisho, tutaulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Tuache ufanatisme katika mambo ya dini.
Naam.
Tutembee katika maandiko.
Naam.
Biblia inasema nini? Qur'ani inasema nini?
Naam.
Naam, hiyo tu ndo ningependa niwajulishe wale ambao wanaotusikiliza katika TV ya Ngoma ya Kwetu TV.
Naam.
Naam.
Na hakuna mtasalimia.
Na ambao ninaweza nikawasalimia ni ndugu zangu walioko katika nchi ya Kongo, haswa wale wahadhiri wenzangu akiwemo Dr. Sule from Congo, akiwemo Ishaqa Taha Akramu Kibombobombo Muhabura Upanga Waradi na Sadam Al-Furqan na wengineo kwa ujumla.
Naam. Uislamu, Wakristo, Bwana asifiwe. Uislamu takbir. Ya batemwe Jehova, Jehova Jire. Wengine tunasema Bashiru Baraizol wenye walikuwa wanalomba kipindi kama na hiki, Anifa Masudi, bosi wangu wa Kunifa TV, ulinilomba vipindi kama na hivi ili kuelimisha jamii. So kwa hiyo mmepata jibu. Na kama una mada yoyote ambayo unapenda tuzungumzie hapa kwa TV na Sheikh, andika hapo chini kwenye comment section, uandike mimi napenda tuzungumzie juu ya hiki na hiki. Sheikh iko tayari kwa kila mada yoyote ambayo mtafanya nini, mtafanya. Na kuna mada nyingine Sheikh mbele ya nne nilikuwa napenda tuzungumzie tofauti gani kati ya funga, yani kufunga kama vile Ramadhani vingine, kufunga, tofauti gani kati ya kufunga ya Waislamu na kufunga ya Wakristo? Sababu hao Wakristo wanakritikia kufunga ya wanani? Ya Waislamu, na Waislamu nao wanakritikia kufunga ya wanani? Ya Wakristo. Sheikh, kuna siku utarudi tena hapa tuzungumzie ile mada. Basi tunasema Mungu awabariki, tuwalage watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, DJ Waxinye wote, Mungu afanye nini, wa Makabu Ramla, bye bye. Kiasi Steve Kazemas, aksanti.